Because unafanya kazi na Jeff Koinange. Hey,
It's true, Kianda has money.
Ecosystem ina ni lazima wewe ushaona tajiri ajionyeshangi sana.
ecosystem inakubali. Oh,
Angalia tu wale matajiri wako tu na pesa yao.
ehe.
Mm.
Wow.
Lakini angalia, compare hao na vijana ya wash wash. Na wash wash kila mahali, chop my money, chop my money, chop my money.
Chop my money. Chop my money.
Ile do umeworkia hard huwezi floss.
Ehe.
Inaitwanga pesa ya kitambo.
Mm.
True money.
Mm. Mm.
So mimi niko nayo. Wewe unataka nitembee nimeweka vipuli huku.
Na mibingli bingli kwa shingo.
Utoboe mapua nini nini.
Nisafishe trouser, nikunje low hivi.
Mm-mm, hata hapo si.
Alafu uweke tattoo nini nini. Eh.
Alafu niongeange nifanya yeah.
But hizo ndio sisi magaldem tuna like.
Hapana. We unapenda?
Eh, hizo ndio si ndio of course.
Ah, mi huyo hapana.
You only live once.
Ah, no, no.
Kianda unaishi tu mara moja.
Huyo mtu kama huyo mimi hapana.
Mbinguni ndio tutapewa mwili mpya.
Mwacha tu niende na Kiande huyu.
Tutapewa mwili mpya mbinguni.
Mwenye ajionyeshi.
So, no, do what you have to do.
Sisi vienyeji ndio tuko.
Eh, kienyeji ni wazuri.
Sisi ndio tuko.
Wala.
Hatukatai hata hiyo kienyeji mtapewa mwili mpya mbinguni. So do what you have to do.
No.
Eh.
Nategemea mahali uligrow. Najua mi wasee udhanianga niligrow ya Nairobi.
Oh. Eh. Eh.
Nilikuja na basi inaitwa Eldoret Express KAT.
Express. Eh. Eh. Bado unakumbuka number plate?
Juu nilikuwa nimekaa nyuma.
Nani alikulipia Ferrari?
Nimeweka ilikuwa so ine nachoweza kutoka Lugari mpaka hapa.
Eh,
Oh.
eh, eh.
Kashukia Uthiru, estate ya kwanza ilikuwa Uthiru. Nikajua niko Nairobi bana. Nikajua niko Nairobi bana, niko Tao.
So unaona kama unaona building zote zinafanana.
Kumbe city center iko huko mbele.
Then first stop Nganya ni nini?
Mataa, Nganya.
Then first stop ukitoka Uluyani ukikuja Nairobi ilikuwa Afya Center.
Do apparently ilikuwa close to Afya Center kwa sababu nilikuwa naenda Kenya Poly ku register.
Ehe. Ehe. Okay.
Unaona?
Ehe.
So hapo hivi stage yao ilikuwa hapo opposite Bomb Blast ya kuenda huko.
Ehe. Yes.
So kuzo akanifikisha pale akaniambia sasa hizi ndio gari za kwenda South B.
Ehe.
Sasa mimi nikaweka na bag zangu hapo.
Ehe.
Sasa sijui tunaenda upande gani.
Mhm.
Zunguka tu wewe unajua tu. Dakika ambia kumbuka tu bana kwa stage ya Kenya Poly nikaambia.
Mm. Mm.
Vile nilishuka hivi jamaa mmoja akasaidia kubeba briefcase.
Mhm.
Sijui naenda wapi.
Mm.
Ati ndio ile pale hostel ya wanaume.
Mhm.
Nikaenda nikaregister kama studi sasa hapo kwa hostel na nini.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm.
Kutoka hapo
Mm.
nikapewa room.
Mm.
Apparently hiyo room ilikuwa na key moja.
Mhm.
Na ule msemo ilikuwa tushare naye room ameenda home.
Mhm. Mhm.
Simjui, nampigia simu ananiambia tarudi Sunday.
Mhm.
So nikuchukua suitcase weke kwa room ingine ya best yako mwingine.
Ehe.
Huyo jamaa anaitwa Maka Samba. I
Ehe.
Mm.
think ni Maragoli.
Eh.
Mhm.
Sasa Maka Samba akaniambia weka tu hapa. Juu hata roommate wangu hayuko ameenda home.
Mm. Mm.
So unaweza lala hapa tu.
Mhm. Mhm.
Wewe unaweza kulala na mtu yani yako hapa kwa kitanda yake, wewe iko huku, lakini umeachwa hapo.
Eh. Ehe.
Ai, kaka hivi nikafikiria hapa nafanya aje.
Mm.
Kitu ya kwanza niliuliza huyo jamaa, na hapa South B kuna mahali wanauza hii bia ya kikombe hii?
Mm. Uende ukunywe hadi che.
Keg.
Hey!
Eke, unywe mpaka asubuhi.
Jamaa akaniambia unataka?
Ehe.
Nikamwambia tuende.
Ehe.
Ai. Enda hivi tuka jug moja ilikuwa gaso.
Ehe.
So vikombe nne pale ndani.
Mhm.
Unajua Sharks umezoea chamu.
Mm.
Mm.
Sasa hata hii ingi, lakini juu unaona hii ndio safi ya Nairobi.
Mhm. Ya Nairobi.
Ya Nairobi. Mhm.
Tukatoka hapa akaniambia twende Tao.
Mhm.
Tukaenda pale Odeon, kuna place ilikuwa inaitwa Breezers.
Mhm.
Hapo ilikuwa students wa Nairobi University na Kenya Poly walikuwa wanakunywa na aviation.
Aha.
But ikifika kitu saa 4 saa 5 ya usiku lazima vita ianze tu.
Eh. Ehe.
Inaanzanga tu kidogo, hao wanachokoza hao. Sasa lazima udefend.
Mhm.
Watu wenyu.
Hapo hiyo time nimedanganya mother, tumeenda trip Mombasa.
Mm.
Mother akanitumia, alikuwa amenitumia poke ya trip.
Mhm. Mm.
Kumbe mimi nilikuwa navuruta keg hapo basi.
Unaenda kuvuta keg na poke.
Jamaa anajua niko Mombasa.
Mm.
Nilipigwa kofi pale na jamaa. Huyo mzee sijaimsamea mpaka leo.
Bado unamkumbuka, unamjua?
Alinipiga kofi kama amechukua simu na hakutoroka, alitembea tu.
Eh. Oh.
Eh, eh.
Alafu watu wengine pale wananiuliza, wamekuibia wallet? Si ndio wa confirm alafu akuja niibie wallet tena.
Oh.
Mimi na ubukuzi yangu nikaenda nikaita mabeste zangu. Nikachukua mawe.
Eh?
Nikatisha uja, umse ameniibia phone, lakini hana
Yes.
Uoga.
uoga,
Mm,
Mhm,
anatembea aje.
mm.
mhm.
Nikamtisha hivi akainama, nilimpiga mawe ya kichwa.
Aha.
I am sure hiyo simu
Mhm. Aliiwacha hapo kujitibu.
aliuza kwenda kujitibu na hata akatumia do mingi. So tukaitana na marende pale na majamaa, tukapiga waja mwingine tena tukatoka.
Mm.
Kenya Poly ilikuwa ya Mauru, achana tu sasa hii.
Ehe.
Ni kama Malava Boys.
Ehe.
Kama ulisomea Malava, hakuna mahali huwezi survive.
Eh. Una survive everywhere.
Mhm.
Sasa mimi watu wakiniona katika softi hapa nakaanga hivi, nyinyi najua kweli mmesomea polling station na vaccination center.
Eh. Amjui. Ya police station, vaccination center.
Si wale jamaa wa kutangaza chanjo itakuwa mahali fulani.
Mhm.
Kwa hiyo primary yako hiyo ndio ilikuwa vaccination.
Kama uko na mtoto chini ya miaka 5, hakikisha amepewa chanjo ya polio
Hakikisha amepewa chanjo ya polio. Itakuwa inafanyika kwa shule fulani.
kwa shule fulani.
Hiyo yote nilisomea.
Ehe.
Musembe, Lumakanda ni polling station na vaccination center, township.
Eh. Mhm.
Musembe primary same thing.
Mhm. Mhm.
Malava Boys same.
Mhm.
Chesamisi same.
Mm. Mm.
Kenya Police ni ya Starehe, Tallying Center
Starehe.
Mm.
Mhm.
ya Starehe constituency.
Mm.
Mm.
Sasa mimi ni kienyeji tu typical. Si utanisikia nikiongea hon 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 hon.
Lakini Kianda, watu walikuwa wanakam Kanairo, the first thing ni kutafuta magaldem because walikuwa wanasema Kanairo iko na magaldem. Wewe the first thing ilikuwa kutafuta keg.
Ni keg. Mm.
Keg na mafuaka.
Alikuwa amezoea chang'aa. Ulikuwa unakunywa chang'aa.
Du. Sasa unajua kama ushaivuta fegi inaitwa Supermatch.
Oh.
Unajua ni long chase.
Lakini Kianda, umetoka far.
Unavuta watu watatu.
What happened to you done in life?
Ami hakuna kila kitu.
Kila kitu umedu.
Umefanya kila kitu.
Si niko na bibi na watoto.
Keg hiyo sigara ya Supermatch uliacha aje?
Watu ulifanya nini watoto?
Bibi na watoto si wako.
Eh. Ehe.
Sio ni ina complete cycle ya kila kitu.
Ni
Girl alitoka ushago.
So tuko ehe.
Tulitoka naye ushago. Tulikuwa tumedate for long.
Oh.
Lakini aliniacha after say 8 years.
Oh. Oh.
Niliumia, niliumia, lakini nikasema ni sawa tu.
akakuacha after 8 years. Ulilia?
Ukahustle ukapata mwingine, ukapata kenge,
Du, mimi
Alilia.
ukawai.
nilimada kole, after nimemada kole, nilikaa 6 years bila kupata kazi.
Eh. Eh. Mm. Mhm.
Mpaka mama akiona gazeti hivi anasema wameadvertise hii kazi hapa, unaweza angalia, ajui huku kwa public service nini wewe na laini inatoka hapa mpaka wapi?
Mm.
Kila mtu amekuja ku drop
Mm. Mm.
Mhm.
CV.
Mm.
Mm.
Nikauza maposta Gikomba, nilikuwa naenda buy poster 25 bob, naenda uza 50 bob.
Mhm. Mm.
Mpaka sasa unajua zingine ziko kwa nyumba yangu za ball ya Ronaldinho na Ronaldo iko.
Mm. Mm. Mhm.
Refu kunishinda.
Mm.
Na naambia watoto wangu mtu asiguse hii kitu.
Mhm.
Nanikumbusha. Kubroka kuuza makompyuta.
Mm.
Ah, na best yangu anaitwa KT, yule ndiye alichoranga job wa kwanza.
Hiyo ndio inaitwa kuhustle.
Akaniambia nianze.
Mm.
Wazee, hii kompyuta value yake ni 30K.
Mm. Mhm.
Lakini ukiuza anything above hiyo ni yako. Lakini kwa hii 30K nitakupatia 5K.
Mm. Mhm. Wow.
Mimi naenda naangalia kwa shop, na hiyo kompyuta ni around
Mm.
Mm.
45,000.
Mm.
Mhm.
Mimi nauza 45, namletea 30 yake, niko na 15 yangu, leo namwambia nipatie.
Mm.
So ulianza kutengeneza pesa mapema.
Hapana, hizo za unatengeneza lazima usort mzazi. Lazima ulipe keja yako 2500
Oh. Okay.
Mhm.
single room.
Mm.
Ulianzia maisha wapi sasa, South B ama
Du, ilikuwa kawe ndani. Kuzo niliambia Kuzo naweza kuja kuishi na wewe kidogo tu basi nikihustle hustle kidogo.
maisha ya kuishi na kuzo ikoje?
Ilikuwa noma.
Mm.
Juu tulikuwa vijana sita kwa two roomed house.
We.
So unalala kulingana na age yako.
We.
So juu mimi ndio nilikuwa almost last one. Nilikuwa nalala kwa kiti. Ushaumwa na mosquito ukatafuta hii kitu mademu wanavanga kichwa hivi vae.
Mm.
Inaitwa aje?
Wachia hapo mzee.
Stocking.
Sitaki ulikuwa unavaa kwa uso sasa.
Ndio ikufunike.
My goodness.
Life in Nairobi.
Mimi isikupate.
Eh.
So msionange tu ati huyu anafanya na Jeff.
Mm.
Kwanza hiyo mchezo mko nayo newsroom sana nyinyi.
Si hadi naona unakula yes.
Watu wa Hot 96. Pana bana, kila mtu ana story.
Mtu wa kizungu kingi
I think I'm one of the weakest speakers wa Ngoso. Mi Ngoso inaishianga nje ya mic. Nikizima mic hivi.
kwa news tu peke yake.
Newsroom hata siongeangi Ngoso. News tu peke yake alafu.
Aya, ni pre-Valentine's Kianda.
Disruption.
Tutaonana.
Kianda.